All tunaita Zanzibar Sea Food Festival. Tuko na Louis bwana. Louis ni aje?
Yeah, kama kawa.
Kama kawa.
Show kali.
Hicho ni aje?
Unyama, unyama.
Bwana, leo naona umepanda kwenye stage, of course jukwaa moja kubwa sana hili.
Yeah.
Hii jukwaa lako la ngapi mzee wangu kupanda jukwaa kubwa kama hili?
Hii mara ya pili. Mara ya kwanza nilipanda na Straight Up, mara ya pili pia na Straight Up. So yeah, God bless, right?
Cloud unaionaje mwitikio wake?
Ah, mwitikio uko poa kwa sababu you know when you bring something new to people, watu wanaitikia. Ukiona tu hata watu fulani 100, kuna watu 2000 watu wanaitikia, you know something big. Kwangu mimi nili expect the same thing ambacho nilikipanga na kimetokea hicho hicho. So mwitikio ni mkubwa na nashukuru sana wana Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Yo, the vibe is big. Yeah.
Umekuja leo na msanii kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Ilikuwa surprise au ilipangwa uje naye?
Ah, what a surprise kupangwa. Mimi ndo nilomtoa kule kwa sababu tuna project naye. Hennessy remix imefanyika, kuna wasanii watatu kwenye Hennessy kwenye remix moja. So wakati tunapanga mipango yetu na kila kitu tulipanga tumlete. Nobody knew kwamba atakuja ata perform. At the end of the day kaja aka perform. So it's a vibe na ni unyama. Yeah.
Wanataka kuniambia ikupangwa kabisa kwamba huyu msanii aje, kwa kaja kakuta show tu.
Yeah. Yani huyu amekuja kwa sababu tulifanya nyimbo, baada ya nyimbo kufanya baada ya kufanya nyimbo tunafanya video next week, ndio maana tukasema kwa sababu leo tunakuja Zanzibar nafanya show, basi aje ni vibe naye kwenye the same same remix ili kuwapa watu kile kitu ambacho wana expect. Yeah.
Louis ni miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi wanapendwa sana na watoto wa kike, hususan kwa kazi zake nzuri ambazo anazifanya. Nini siri ya kuimba sana mapenzi mzee wangu?
Ah, hamna, ni unyama tu bro. Wote tunajua kwamba watu wa kike wengi wanapenda mapenzi. Na watu wa kiume pia wanapenda, lakini kitu ambacho sisi tunakiangalia ni kimoja. Ukiimbia watu wa kiume, watu wa kiume wengi wamejawa na stress nyingi. Watu wa kike at least watu wa kike wana stress, lakini stress zao zinatatuka muda wote. So kuimba mapenzi una soko kubwa sana kuliko kuimba vitu ambavyo sasa hivi, kwa mfano uimbe mazingira bro, nani ambaye ana vibe na mazingira sasa hivi? Ila ukiimba she's my Hennessy, she's my Hennessy, mwanamke anafikiria anaona da kweli Hennessy, kwa na vibe na kile kitu unakuwa unyama. Yeah, we move bro.
Big time. Hii stage ina wasanii wakubwa sana. Wengi sana ambao perform hapa. Louis ni msanii yupi ambaye alikuwa na wasiwasi naye sana kwamba huyu kidogo atanitoa jasho japokuwa napanda naye kwenye stage moja?
Bro, mimi sijawahi kumhofiaga mtu, binadamu niseme. Kila msanii ana uwezo wake na wasanii na uwezo wao tofauti na kila mtu ana uwezo wake tofauti. For me naweza nikasema ni elevation, mimi nakuwa. Kwa hiyo kila msanii na vibe yake. Kwa hiyo mimi sijawahi kumhofiaga mtu bro. Seriously, within years kila kitu kitaeleweka na kila kitu kitakaa sawa.
Neno la mwisho.
Yeah.
Comment kidogo tu kwa nani ya Alikiba.
Nani?
Comment kidogo tu kwenye albamu ya Alikiba.
Unyama kaua.